Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku DC wa Instagram ameweza kutoboa bwana siri nzito kwelikweli hapa kutokana na kitu ambacho kinaendelea kwenye penzi la Diamond pamoja na Zuhura Kopa Zuchu. Tunafahamu Diamond yupo katika mahusiano na Zuchu, au sio? Ya, japokuwa ni ya kujificha ficha, lakini wadau tunafahamu hilo kwamba bwana hawa watu inawezekana wakawa katika mahusiano. Sasa Mwijaku bwana kama msemaji wa DC, kama msemaji wa Instagram, DC wa Instagram amekuja hapa na kuzungumza kinachoendelea huko kwenye penzi lao. Na jana niliweza kukuletea story kwamba bwana Zuchu kaweza kumnunulia bwana zawadi kutoka katika kampuni ya LV ambayo ameweza kumnunulia Diamond, ilikuwa ni pensi pamoja na viatu, viatu vyake, pensi pamoja na viatu vyake, pea mbili. Maana yake pensi na viatu, pensi na viatu. Unaona bwana, watu wakaanza kusema kwamba sasa hivi designer pamoja na yule stylist wa Diamond Platnumz ni Zuchu, kwa sababu Zuchu bwana ndo anamvisha, ndo anamhakikisha kwamba Diamond anasimama katika muonekano fulani hivi amazing. Sasa Mwijaku bwana yeye amekuja hapa na kitu anasema kwamba mtoto wa mwimba taarabu tayari imenasa. Mtoto wa mwimba taarabu tayari imenasa. Mtoto wa mwimba taarabu manake hapa mwimba taarabu ni Khadija Kopa na mtoto wake ni Zuchu. Anasema kilichonasa ni nini? Anasema swali, je, atatoa au ataweka, au ataweka zae? Unaona bwana kwamba Zuchu tayari kashanasa ujauzito. Zuchu tayari ana mimba na DC wa Instagram Mwijaku ameweza kutoa hizi kama za chini za ndani kabisa. Anasema kwamba je, sasa swali, Zuchu ataitoa hiyo mimba au atazaa? Anasema kwamba ila wanawake nimewanyoshia mikono waisee. Anasema sikio la kufa siku zote waga lisikii dawa kwa kweli. Haya, ngoja tusubiri ya kwamba tusubiri za mwamwa arudi ayowe ayo. Jamani, huyu ameandika ovyo kidogo. Mwijaku anasema kwamba haya ngoja tusubiri, akimaanisha kwamba ameandika kwamba haya ngoja yusubiri. Anasema kwamba haya ngoja tusubiri za mwamwa arudi aje atoe msimamo wake. Pua. Akaja akasema kwamba kipindi cha mimba kinasoma baada ya siku, kipimo cha mimba kinasoma baada ya siku ngapi jamani? Unaona bwana, alafu akaweka pale emoji au vile vipimo vya mimba vile vimeshasoma positive mistari miwili, au sio? Sasa Mwijaku akaja pia akaendelea kwa kusema kwamba haya kumekucha, jana usiku mtoto alitapika hatari. Anasema kwamba anakuombea kila laheri na ikawe ndoa inshallah kupitia ujauzito huo. Mwambino badilika ili upate baraka tafadhali. Mwijaku anasema Mwambino badilika ili upate baraka tafadhali, kwa sababu unachezea sana watoto wa kike. Yakaja akasema kwamba anasema kuna wengine wanazaa, wengine wanakunya, bora zae asija kanya. Anasema kwamba msemo wa mama yake, kama msemo wa mama yake alivyosema, wengine sisi kazi yetu tunakunya. Yakaja akasema Zuchu atakunya, kwa sababu kwamba msemo huo hauna maana hiyo ulioizania wewe, kwa sababu kwamba bongo vichwa maji sana, kwa sababu kwamba hujaelewa maana ya msemo huo wenyewe, kazi yako unapiga tu kelele na kutoa maneno ya dhihaka. Kwa sababu kwamba tumpumzishe jamani, tuko kwa Konde Boy na Kajala, mtatua wa Mbeya. Huyu akaja akasema kwamba kila mtu timu yake, mia yangu ya Faiza pamoja na Happy. Kwa sababu kwamba hawa wanaanza kukuna kichwa na kuzungumza na kuzunguka zunguka kama nimepoteza kitu. Kwamba huwa anaanza kukuna kichwa na kuzunguka zunguka kama nimepoteza kichwa. Okay. Kwa sababu kwamba DC ya kweli haya, lakini maana wewe waga ueleweki. Kwa sababu kwamba ameona Mondi akakomenti anataka kuongeza mtoto, ndo naye akaja akalibeba hilo akaliweka. Kwa sababu kwamba umeona, kwa sababu kwamba yani amebeba wake zake hadi anakela. Yani umbea wake hadi anakela. Okay. Kwa sababu kwamba Mwambino umemuita mara ngapi? Akaja akasema kwamba unamuonea wivu mwenzio kisa akapata mimba jamani.
Kwa MWIJAKU anamuonea wivu ZUCHU kisa ZUCHU kapata mimba. Hapana jamani, hiyo sio kweli. Mwingine akaja akasema kwamba ngoja tusubiri chawa akujibu, maana wewe ni kunguni, kwa sababu kwamba ingekuwa imenasa kwako sijui leo ungeposti nini, ungewapostia nini wana Insta, kwa sababu kwamba kiki zenu tushazichoka jamani, alafu wewe unajifanyaga upendi, kumbe wewe ndo shabiki wao namba moja mkubwa chefu. Kwa sababu kwamba inaonekana wakati ZUCHU inanasa mlikuwa wote, ikabidi na wewe inabidi na wewe ukapimwe, huenda na wewe ikawa imenasa kwako, ila bado hujajijua. Da, watu ni wajinga kweli kweli. Kwamba bwana huyu mwambe inabidi naye akapime, kwa sababu kwamba anasema kwamba msaidie kutema mate basi, kama jana ametapika sana. Kwa sababu kwamba njoo maana bina kwamba sindo maana bana kwamba sindo maana bana muitaga Baba Levo, wewe si umemfanya wewe si umefanya miaka 10 katika ndoa yako, lakini bado una mtoto mmoja tu. Anasema wamekuzalia ama sasa yenye sasa wewe subiria Mondi akuzalia wengine wakufuata. Sijui ana maana gani jamani, nimeshindwa kumuelewa. Kwa sababu kwamba MWIJAKU kuna muda na kuamini, lakini kuna muda na kuona poyoyo, ila kwa hili miuno ile ya Mondi inawezekana kweli akawa amemtia mimba mtoto wa watu. Kwa sababu kwamba MWIJAKU na wewe bwana mzalie huyo bigi basi, naona kama unamuonea wivu sana bwana. Akaja akasema kwamba usikubali kuwa na sura ya kushindia. Kwa sababu kwamba punguza stress MWIJAKU. Kwa sababu kwamba hatukuamini wewe ni muongo. Unakumbuka ulituambia mlima Kilimanjaro upo wapi? Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.